Tambulisha bima. Nchini Marekani, mara nyingi utaulizwa kuhusu bima. Inaweza kutatanisha kuelewa aina tofauti za bima unazoweza kuhitaji, haswa ikiwa haujawahi kuwa na bima hapo awali. Lakini kuelewa bima inawezekana. Katika video hii, tutaeleza maana ya bima na kukujulisha aina chache za kawaida za bima utakazokutana nazo. Bima ni mkataba ambao unaweza kununua ambao hukulinda dhidi ya kufanya malipo mahususi na ya gharama kubwa kama vile uharibifu wa ajali ya gari au upasuaji wa dharura hospitalini. Biashara inayotoa bima ni kampuni ya bima. Unaponunua bima, utakuwa mwenye sera. Sera maana yake ni maktaba ambayo mmekubali. Makampuni ya bima yatarejelea maktaba kama sera ya bima. Aina za kawaida za bima. Kuna aina nyingi za sera za bima unazoweza kununua nchini Marekani. Sera muhimu na za kawaida ni bima ya magari, bima ya afya na bima ya nyumba. Pia utasikia kuhusu aina nyingine za bima ambazo unaweza kuhitaji au kutaka kama vile bima ya kukodesha, bima ya afya au bima ya biashara. Bima ya gari. Bima ya gari hukulinda dhidi ya uwajibikaji wa kifedha ikiwa utasababisha ajali unapoendesha gari. Bima ya afya. Bima ya afya husaidia kulipia ziara za madaktari, dawa na huduma za dharura za afya kwako na familia yako. Unaweza kupokea bima ya afya kupitia kazi yako au kupitia programu za serikali kama vile Medicare na Medicaid. Bima ya nyumba. Unaponunua nyumba, benki unayokopa pesa itahakikisha kuwa una bima ya nyumba. Bima ya nyumba husaidia kwa kuvunja au uharibifu wa nyumba. Jinsi tunavyopata na kudumisha bima. Kwa aina nyingi za bima, unaweza kupata sera kwa kuwasiliana na kampuni ya bima. Baadhi ya makampuni yanayotambulika kitaifa ni Nationwide, Progressive na Allstate. Mara tu unapokuwa na sera ya bima, lazima udumishe sera hiyo kwa kufanya malipo yako ya kila mwezi kwa wakati na kuripoti matukio yote muhimu kwa mwakilishi wako wa bima.